Sasa mimi niwaombe washabiki wetu kupitia nyinyi wanahabari, tumejiandaa kama uongozi kuhakikisha kwamba tunapata matokeo Jumamosi, lakini mwisho wa siku maandalizi yetu yatadepend na miguu na vichwa vya kina Onyango pamoja na wao. Bila shaka yoyote watapokea maelekezo ya mwalimu wao, tutakwenda kushinda hii mechi. Chiko, hebu niwekee hiyo kitu. Bahati mbaya sina mic. Ni hivi, ama zao ama zao, ama zetu ama zao, ama zao ama zetu, ama zetu ama zao. Yes, ndio tunakwenda na hiyo mechi. Crazy GK anakuambia ama zetu ama zao. Do or die season 2 ndio slogan yetu. Ama zetu ama zao, ama zao ama zetu. Do or die season 2 ni kufa au kupona. Lakini ama zetu ama zao pale hawatoki. Mioyo yetu, mimi sijawahi kulala kambini, labda ndio nimesafiri katika maisha yangu yote. Yaani sijawahi kulala kambini, sijui lazima nikienda hii naenda kulala siku zote hizi. Na mke wangu nishaambia. Nalala nao naamka nao, sijawahi kulala kambini. Nimemwambia manager nitafutieni chumba. Lazima tuwapush wachezaji. Hatuwezi hawezi, Simba ni kubwa sana. Naona kuna baadhi ya maandiko kwenye magazeti sijui aje alizimia, sijui kama kweli sijui. Lakini tujue kwamba hii hatuwezi kupoteza uhai wa mtu. Tuwezi, unajua wamefanya research magazeti makubwa, majarida makubwa, Simba iliwekwa katika nafasi ya pili kama si ya tatu, timu ambayo inapewa nafasi ya kuchukua ubingwa Afrika this season. Naenda kufungwa na Kaizer 4. Okay, tutasahau, forget about it. Lakini lazima tuonyeshe how Simba is big. Hii return leg lazima tukapambane. Ama zetu ama zao haiwezi kwa ama zetu ama zao alafu 2-1. Ama zetu ama zao ni kisasi cha damu. Simba ikiku attack 10 minutes kwanza za kwanza, ikifanya pressing Simba wale Chama, Miquissone, C Morrison, Bwalya, dakika 10 lazima wapate goli. Lazima, hakuna timu ya Afrika inayoweza kuprotect Simba inapo attack 10 minutes seriously. Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa hiyo wakiamua unaweza 10 minutes ushapata goli moja wala ushafunguka. Mechi ishaisha. Tuombe Mungu tu. Maana mwisho wa siku lazima umtegemee Mungu. Tumepata nafasi 10,000 so far kama tulizopata mechi ya mwisho. Lakini TFF kwa kushirikiana na uongozi wa Simba wameomba CAF watuongezee nafasi. Inawezekana tukapewa 20,000 ama 30,000, ita depend, tutategemea majibu yatatoka siku kati ya kesho na leo na kesho kutwa. Lakini tumeomba ongezeko la nafasi kwa sababu watu dunia ishaanza kufunguka. Yes, corona ipo na watu wanapambana na tunatakiwa na serikali yetu jilinde, lakini umeona baadhi ya mechi hata huko Europe zimeanza kufunguka, hata baadhi ya nchi Afrika zimepewa nafasi. Sisi tumeomba nafasi za ziada kutoka nafasi 10,000 tulizonazo sasa, na inshallah na bila shaka CAF watatukubalia ombi letu. Inshallah tunategemea hivyo, sababu sisi support kubwa.
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri itakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @LinaFeeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo bora.